Yes, e bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena wa kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi kabisa ni kuhusu swala la usajili kwa vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, na moja ya klabu ni Dar es Salaam Young Africans, klabu ambayo inataka kusajili wachezaji ambao wana viwango, wachezaji ambao wana umri mdogo, wachezaji ambao wana ubora, wachezaji ambao wana experience sana kwenye masuala ya soka. Na kubwa zaidi leo nataka nikuletea wachezaji au orodha ya wachezaji ambao watasajiliwa katika dirisha dogo la usajili na Dar es Salaam na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na kama hujawa mwanafamilia wetu wa BeaTV au ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite bila kubonyeza subscribe iliyo hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification ambazo itakuwa kila tukipandisha video na kwa kwanza kabisa kuzitazama. Na kubwa zaidi ni juu ya kuna mchezaji wa Maniema na usio mwingine, inaelezwa kwamba Young Africans ipo kwenye mkakati wa kumsajili kiungo wa AS Maniema Chavi Onoya, raia wa DRC wa Kongo, wakati wa dirisha dogo la usajili. Taarifa zinadai kuwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye ni rafiki yake mkubwa wa karibu Chavi Onoya atatumika kumshawishi kiungo huyo wa Bori kutua katika mitaa ya Jangwani, mitaa ya Twiga. Ni kweli hii taarifa ni kweli, ni kwamba Young Africans ipo kwenye mazungumzo ya kina kabisa kwa ajili ya kupata saini ya mchezaji huyo ambaye alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2003. Hakika ni kijana mdogo ambaye ana nguvu kubwa sana, ana uzoefu katika bori, ambaye ana umri wa miaka 21. Mchezaji huyo na anakuja kujiunga na Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili. Huyu ni mchezaji ambaye amecheza na Maxi Mpia Nzengeli, na Maxi Mpia Nzengeli atatumika kumshawishi mchezaji huyo kuja kwenye mitaa ya Jangwani. Kama nilivyolipata awali kwamba mchezaji huyu naye anapenda kuja kuichezea Dar es Salaam Young Africans kutokana na Wakongo wengi katika kukuja Wakongo wengi kucheza katika timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Na mchezaji mwingine ni Jibril Sila, huyu ni mchezaji wa Azam FC ambaye alijiunga kutoka Raja Casablanca. Mchezaji huyu ambaye alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 1998, ambaye ana umri wa miaka 25, raia wa Gambia. Jibril Sila ambaye yeye kama yeye yupo tayari kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Mazungumzo yanaendelea na muda wowote mambo yatakaa sawa, mambo yatakaa vizuri kutokana na yeye ana mkataba wa mwaka mmoja ambapo mkataba huo utamalizika kwenye kipindi cha joto, na Young Africans wanafanya vyovyote vile waweze kupata saini yake hasa kwenye dirisha dogo la usajili ambaye amebakiza mkataba. Jibril Sila ambaye ana umri wa miaka 25, raia wa Gambia, yupo tayari kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Mazungumzo yanaendelea na uongozi umesema kwamba mambo yakikaa vizuri, mambo yakikaa poa, basi wataliweka wazi juu ya ujio wake, juu ya mchezaji huyo ambaye anahitaji kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ni raia, ni huyu sio mwingine ni Agi Basiara mwenye umri wa miaka 25, kiungo wa Maniema ya DRC ya Congo. Huyu na huyu Basiara na Chavi Onoya wanacheza timu moja. Hivyo Young Africans wapo kwenye mkakati mzito, mkakati mkubwa kwelikweli kwa ajili ya kunasa saini zao kutokana na viwango ambavyo wamevionyesha au wanazidi kuvionyesha kwenye timu zao. Mchezaji huyu ambaye Agi Basiara ambaye ana kiwango bora, kiwango kizuri sana kwenye timu hiyo ya Maniema ambayo inashiriki katika ligi kuu ya Congo. Naye mchezaji yupo tayari kabisa kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Mazungumzo yanaendelea na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umesema kama mambo yatakuwa vizuri, mambo yatakuwa poa, mambo yatakuwa bam bam, mambo yatakuwa vizuri, basi kitu hicho au usajili huo watauweka wazi juu ya usajili wake. Na huyu ni rafiki yake na Maxi Mpia Nzengeli, wamecheza sana kwenye timu za taifa under 20, wamecheza sana katika timu moja ya Maniema. Hivyo Young Africans ipo kwenye mazungumzo makali kweli kweli, mazungumzo ya kina kwa ajili ya kupata mchezaji huyu ambaye ni kijana mdogo of course, umri wa miaka 25, kijana ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye mpira, kijana ambaye ana spirit, kijana ambaye ana speed sana akiwa na mpira, mchezaji ambaye anacheza sehemu ya kati. Hivyo Young Africans ipo kwenye mazungumzo ya bumper to bumper ili waweze kupata saini yake. Young Africans wanafanya yote hayo ili kwa ajili ya kuboresha kikosi chao katika Imarisha au katika kuimarisha kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans ili kizidi kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama tunavyojua kwamba Young Africans wapo kwenye hatua ya makundi barani Afrika kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia wanataka waendeleze ile rekodi ya kufanya vizuri katika michuano ya ndani. Kama tunavyojua kwamba mpaka sasa Young Africans amechukua ubingwa mara tatu mfululizo wa NBC Premier League tangu mwaka 2001 na amechukua back to back mpaka sasa kwenye ligi kuu ya msimu wa 2024-25 Young Africans inafanya vyovyote vile ili iweze kuboresha kikosi chake na kufanya vizuri katika michuano mikubwa barani Afrika, na hii sio mingine ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na malengo yao Young Africans ni kufika hatua ya fainali, na kama sio fainali basi hata nusu fainali ya michuano hiyo barani ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na huyo ni Xavi Onoya ambaye anakipiga katika ligi kuu ya DRC ya Congo. Xavi Onoya ambaye ana umri miaka 25 anahitajika na I mean 21 anahitajika na Dar es Salaam Young Africans, na yeye yupo tayari kujiunga na timu hiyo, kijana ambaye amekiwasha sana katika timu ya taifa ya under 20 akiwa na kikosi hicho cha DRC ya Congo. Huyu ni raia wa DRC ya Congo ambaye ana ubora mkubwa sana, ana kiwango kizuri, anajua kukaa na mpira, anajua kukaba vizuri. Hizo ndio habari ambazo zimezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite bila kusubscribe, kushare pia na kucomment, kwa sababu wewe ni mtu wa maana sana kabisa. Asante.